Yes, okay. Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 4 mwezi ni wa 9, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukunyumburia na ile gazeti lako kabisa, ili si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi tukilinyumbua katika habari kuu kurasa zake za mbele Jumatano hii asubuhi na mapema mubashara kabisa. Hapa linaanza kwa kutujuza kwamba hizi ni kejeli za kiboko ya wachawi mtandaoni za waibua wadau. Okay, kejeli za kiboko ya wachawi. Huyu bwana baada ya kanisa lake kuweza kufungiwa. Sasa kwa hiyo kejeli za kiboko ya wachawi mtandaoni za waibua wadau. Okay, na mtaipata pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mwananchi bado katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba ni mvutano TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Hiyo ni wanasheria wa serikali wanaharakati wachuana kwa siku mbili kuhusu uhalali maombi ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa, ombi la kusimamisha mchakato wa uchaguzi lazua jambo, uamuzi wa msubiri jaji. Hiyo ni mvutano TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Okay, na huku nako nasema kwamba Karume aeleza kwa nini CCM haiwezi kumtimua. Okay, naam, Karume aeleza kwa nini CCM haiwezi kumtimua. Huku nako hatua muhimu dola ikizidi kupaa. Okay, hizo ni hatua muhimu ambazo dola ikizidi kupaa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika habari kuu na katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba huyo ni Gamondi afichua alivyomzuia Mzize Yanga. Okay, naam, kuna Msimbazi wanasemaje? Hiyo ni Marone naye Hamza. Kuna kitu Marone Hamza, kuna kitu ni kipi? Ukizama kindani utapata taarifa kiundani zaidi. Uko katika AFCON leo ni Libya versus Rwanda, ambao mtanange utapigwa saa 1 kamili usiku. Okay, naam, lako la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Taifa Tanzania, tugeuza nyuma upande wa michezo na nyewe inatujuza kwamba Watanzania leo tuna jambo letu kwa Mkapa, twendeni tukawamalize Wahabeshi. Okay, Watanzania leo tuna jambo letu kwa Mkapa, twendeni tukawamalize Wahabeshi. Okay, napendeza. Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Gazeti tunapo mezani lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inasema kwamba asilimia 79.6 ya walioomba vyuo wamepata. Hiyo ni TCIU yafungua dirisha awamu ya pili wanaotaka kujiunga shahada ya kwanza. Taarifa upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam, hapa nasema sheria 8 zinazokwenda kufanyiwa mabadiliko. Hiyo ni kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu na mwendo wa mashauri ya jamii, serikali, mtandao, uhamiaji, ardhi, bahari, bohari ya dawa na viwango pia na tume ya mipango. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Nipashe mwanga wa jamii nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linatupasha kwamba huo ni muswada sheria ya hadhi maalum kwa diaspora waondolewa bungeni. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako pendekezo UWT wabakaji wahasiwe wanasheria waguna. Okay, naam, hiyo ni sheria iliyopo sasa ya makosa ya jinai, adhabu zake zimeonekana hazitoshi kukomesha matukio haya hapa nchini. Huko anasema kwamba huyu naye anasema kwamba hatubadili sheria kwa hasira au mwemko, vinginevyo tutakuja kutaka wanaobaka na wao wabakwe. Sheria lazima zizingatie ustaarabu pia. Huyo ni bwana Boniface K. Naam, hiyo ni wabakaji wahasiwe, wabakaji wahasiwe wanasheria waguna zako Ranipashe. Okay, naam, hapa nasema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa njia panda. Okay, uchaguzi wa serikali za mitaa njia panda. Nipashe tukizo nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Ateba asema nitafunga sana mabao Simba, apania kunufaa kufunika rekodi yake akiwa ligi kuu Kameruni, aitaka mechi Al Hilal Tripoli. Huku nini kizama kiundani zaidi utapata taarifa kiundani zaidi. Huyo ni Ateba asema nitafunga sana mabao Simba. Kuna kustazi na sababu za kuiua Ethiopia leo kufuzu AFCON. K na moyo taifa Stars. The Guardian nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba scrap metal driver blocks border road await NMK. Hiyo ni The Guardian katika habari kuu. Na tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba Taifa Stars to kick off 2005 AFCON qualifying campaign against Ethiopia. K na Takura The Guardian, uelekeo leo yetu ndiyo yetu kesho, kauli mbiu ya gazeti hili. Nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inatujuza kwamba Samia alipiga tatu kanisa. Samia alipiga tatu kanisa, achangia shilingi milioni 50 ujenzi ya kituo cha elimu. Okay, kunako TCU yafungua dirisha udahili awamu ya pili. Okay, naam. Kunako apongezwa na baraza ratiba asili. Ni nani? Ukizama kiundani zaidi pia utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Sports uelekeo katika kurasa zake za michezo hapa inatujuza kwamba Taifa Stars piga hao wa Habeshi. Kunako Simba Sports Club ya wapiga mkwara wapinzani. Hiyo ni baada ya kuzoa tuzo za Agosti. K K K napendeza. Tanzania Leo katika habari kuu kurasa zake za mbele gazeti hili nalo linatujuza kwamba Samia mwenyekiti mkutano wa China atawaongoza wa Afrika hivyo majadiliano muhimu kiuchumi, hivyo yahusisha biashara iliyofikia zaidi ya shilingi trilioni 700. Kisha atateta na mwenyekiti kwa maslahi ya Tanzania. Okay, Samia mwenyekiti mkutano wa China. Okay, na hapa wanasema kwamba viwanda 500 kunadi bidhaa za da. Okay, bidhaa zao da. Okay, na hiyo ni Msui uchumi bora wa viwanda Tanzania kuwekwa hadharani. Okay, viwanda 500 kunadi bidhaa zao da. Okay, naam. Tugeuze nyuma gazeti lako la Tanzania Leo upande wa michezo na burudani hapa tunajua kwamba Tanzania yasaka medali leo Paralympic. Okay, kunako zijue rekodi alizoweka Dabo wa Azamu. Okay, yeah. Naam, Majira ndo gazeti lako nalo mezani na lenye tukianza na kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Taifa Stars kuwafanyia surprise leo Wahabeshi, kikosi kipo kamili gado, mashabiki watakiwa kwa wingi. Okay, naam, napendeza. Kunako Simba kujipima nguvu weekend hii. Okay, bila kusahau Gamondi naye aendeleza dozi kuikabili CBE.
Majira tugeuza mbele huku katika habari kuu, tukilinyumbua kurasa zake za mbele kama unavyoiona hapo katika habari kuu inasema kwamba Ndugulile akunwa sapoti ya Samia kinyang'anyiro WHO. Okay, naam, Ndugulile akunwa sapoti ya Samia kinyang'anyiro WHO. Hiyo ni kwa kuridhia kumruhusu kuwania nafasi hiyo, aeleza mchuano mzima ulivyokuwa hadi ushindi, ajiandaa kwenda Brazili kuwatumikia wa Afrika. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti lako hili hili la Majira. Huku nako TCU yatangaza nafasi 1000 za awamu ya pili ya udahiri. Aha, okay. Naam, Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba thamani ya mauzo Tanzania Indonesia imeongezeka maradufu. Huyu ni Dr. Mwinyi awaalika wafanyabiashara wawekezaji kutumia fursa zilizopo nchini. Naam, thamani ya mauzo Tanzania Indonesia imeongezeka maradufu. Naam, kunako juhudi za pamoja zinahitajika vita dhidi ya dawa za kulevya. Hiyo ni wizara ya yafariji familia ya mjamzito aliyejifungua chooni. Okay, naam, hiyo ni taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam. Zanzibar Leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba tabia aridhishwa ujenzi kule Amana. Kunako Gamondi kuwachunguza CBE ligi ya mabingwa, bila kusahau wanarambaramba Azamu yavunja benchi zima la ufundi. Naam, ni Azam Football Club. The Citizen ndio gazeti linalo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba what lies ahead as the shillings dip continues. Huku nako Ndugulile outlines focus areas at the new WHO Africa directors. So the full story you can get it on page 3. Okay, naam, hayo ndio magazeti yetu siku hii ya leo, siku ya Jumatano, ikiwa tarehe 4 mwezi ni wa 9 mwaka 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.